Sasa pole, nimekusimamisha sana.
Niko sawa.
Uko sawa? Uko aje?
Mi niko poa tu.
Najua tuliongea tu kwa simu but leo tumepatana. Mi niko best.
Pia mimi.
So huyu ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu.
Hebu nielezee kwanza unatoka wapi? Najua mi sikufahamu, ni wewe ulipatana tu na Kitoo. Kwanza hebu niambie kulienda aje?
Mimi kupatana na Kitoo.
Cheki, tulia kwanza. Tulia kwanza. Ni nini mbaya? Tulie, ni nini? Ni nini sasa? Ah!
Nipe simu yangu.
Sasa kisu ni ya nini?
Nipe simu.
Kisu ni ya nini sasa?
Nipe simu yangu.
Kisu ni ya nini?
Nipe simu yangu.
Bana, director cheki. Sasa kisu ni ya nini? So labda ni kibarua ya polisi imebaki kwenda kutafutana na the real culprit, sababu voice note yake yenye nini, hiyo call yenye alinipigia tulifuatilia kwa system tukapata simu yake ilikuwa inasoma upande wa sijui kama kuna wale wanajua upande wa Utawala. So guys, thank you so much for tuning in. This is Western King Official, na kama kawa kama dawa bado tunaendelea salama na tunaendelea kumshukuru Mungu. So guys, thank you so much for tuning in once again. Na mimi ninaendelea ku appreciate sana for the love and support ile mnaendelea kutupatia pale YouTube through subscription, commenting, liking, sharing. So guys, kwa wale labda wenye wako na uwezo wa kunisikiza vizuri ama wale wenye wamenizoea, mkinisikia niko na shida ya kifua, shida ya mafua. Wale wanasikia saa hii, unasikia kila mahali watu wanasikia kale kama kamasi kamasi, kale ndio kanaitwa mafua ama sijui ni homa. So guys, hiyo ndo inani at least inani trigger. Hata mnaona leo nimewapatia video sana nikiwa ni late kabisa sababu ya mambo yenye inaendelea, alafu napata mimi mwenyewe tena si yuko best. So thank you so much for your love and support ile yenye mnaendelea kutuonyesha pale online. Najua sio rahisi, unajua watu wanatumia bundles, sio wote wanatumia wifi. So unapata ile commitment yenye mtu amechukua kwenda mpaka abuy bundles zake ndo akuja kuwatch, it's not easy. Actually it needs, inahitaji a lot of commitment na pia inahitaji kama unataka kuonyeshana upendo, si ndio? So guys, kitu kimenileta hapa ni about the story yenye nilifuatilia ya that lady mwenye alikuja kwa set, na unapata anakuja na kisu kwa set, anakuja kunitafuta na kisu. So guys, hiyo ndo nimetaka nielezee kidogo kitu inaendelea na labda kilichofanyika. So nyi mliona vizuri that lady, kitu alinifanyia pale akiwa na kisu. And jana nikapatana na call yenye niliwaekea pia mkasikiza. Unajua mi mostly mimi mambo yangu nafanyanga tu kwa kamera. Kama sio kwa kamera nahakikisha nimefanya juu chini, nimenasa hiyo sauti, nimewawekea. Unajua mimi napenda sana evidence, na evidence ni kitu ya maana sababu inaweza enda mahali ikusaidie. Inaweza fika mahali upate pale kotini, upate mimi siwezi labda kuongea na niweze kupeana tu voice note isikizwe ama nipeane video iwatchiwe. So that boy alinipigia simu jana, kaniambia vile aliniambia, si mlisikiza. So unapata this boy, kuna wale kwenye comment section labda walikuwa wanasema, oh, this is Chorea, this is Chorea, this is Elvis, chunga sana Junior, labda ni setup ya Mofa, nataka pia ujoin genge. Mimi ni nani? Nimefanya uchunguzi na kuna yule pia alikuwa ananisaidia kufanya uchunguzi na nimejua labda kwenye sauti ilikuwa inatoka. So labda ni kibarua ya polisi imebaki kwenda kutafutana na the real culprit, sababu voice note yake yenye nini, hiyo call yenye alinipigia tulifuatilia kwa system tukapata simu yake ilikuwa inasoma upande wa sijui kama kuna wale wanajua upande wa Utawala.
Hiyo call ilikuwa imetoka Utawala na I don't know ni kwa nini anipigie simu na niambie maneno kama hiyo. Unajua mtu mwenye haumjui ama mtu mwenye haumfahamu labda kumwambia maneno kama hiyo sio rahisi, sababu mkifuatilia hiyo call utapata labda tuseme ako na mambo yake na mlisikia vizuri anasema oh, tumelipwa, sijui amelipwa akuja atiane ubaya na mimi, but yeye amelipwa akuje anichukue. So una find it inakuwa difficult ku understand. Na unajua sasa Kenya yenye tunaishi, unajua you never know, labda nitokee hapa nje upate kitu kibaya kimenitokea, eh? Na ndio maana tunasema tunaishi kwa neema, si ndio? Wakristo wanasema hivyo. Kama Waislamu wako pale online, sijui nyinyi mnasema vipi, eh? Mnaweza tuambia nini, mnaweza tuambia pale kwenye comment section pia, nyinyi mnasema namna gani? So guys, kuna wale wamenipatia advice tofauti tofauti. Unapata kuna wale wananiambia Junior, enda ushago kwanza, tulia home mpaka hiyo mambo ipungue ndio uweze kurudi Nairobi. Kuna wale wameniambia Junior, usiende kwa street kwanza. Actually kwa street sijakuwa kwa street. Wale wananiuliza kama nimekuwa kwa street, sijakuwa kwa street leo, but with the time kila kitu kikienda sawa na vile mambo iko ground, unajua saa at least mambo iko best, sababu unapata DCI na kuna wale ma agents wenye wamekuja wenye wanafanya mambo yao, so unapata kila kitu inakuwa at least kwa system, mambo inaenda teketeke. Hata nikidhani mnaona vile mambo inaenda pale kwenye True KTV, I think mtoto atapatikana as soon as possible, yeah? So guys, we have to continue praying. Muendelee kutuombea sana, na si eti pia sisi hatuwaombei. Najua kuna wale labda wanaona sisi ndo tunawaombea zaidi na nyinyi labda mtuombei. So thank you so much na muendelee na ile love and support. Actually naona tumefika director imekuwa 5.45k subscribers. Najua tunaelekea 6K. Actually ni vile tu sina content ya kuwekea, but mlisema nisiende street, so in case of anything pale kwenye street nikitembea mimi nitawaletea hiyo video na niwaekee. Guys, hiyo pia ni update nilikuwa nataka niwapatie vile mambo inaenda ground. So we have to continue praying vile nilikuwa nawaambia tu, tuendelee kumwamini huyu Yesu, na nafikiri tukiomba na tukiamini kila kitu kinaweza kuwa sawa, si ndio? Mimi mwenyewe niko best. Wale wananiambia Junior hama, I have to. Nafaa pia mimi nifikirie sana juu ya hiyo kitu, sababu unapata inakaa weird kidogo. Unapata oh, hiyo information ilinifikia vizuri, nikasemekana najulikana kwenye nakaa, napenda kutumia simu sana, kumaanisha this is the person mwenye ananitafuta. Huyu ni mtu mwenye ananifahamu vizuri na anajua tactics zangu. So guys, actually hata mimi I have to relocate. Ewe. Direct unasikia vile kizungu ni ngumu, ama sijui ni hii homa imenishika, but najua kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? So wale wanasema I have to shift, hata mimi mwenyewe nimedecide hivyo, nataka nihame huku kidogo, mahali kwenye naenda ndio sitasema, but tutakuwa tunaonana pale kwenye kamera kila siku, kila dakika, sababu mostly si mnajua mimi napenda update. So guys, thank you so much, na tuendelee kuombea each other. Unaniombea na kuombea, ombea rafiki yako kama ako na tatizo, kama mtu ako na issue kama zako, make sure umemwombea. So guys, be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Asanteni.